Mtazamaji popote unaponitizama, kama unavyoshuhudia nipo kwenye waterfalls. Kwa mara ya kwanza nimefika maeneo haya. Sijafika tu kwa luxury, bali nimekuja kumtafuta mtumiwa wangu Jamali Kunoga, anaitwaga Shari Boy kama sijakosea, Ize ambaye ataenda kuzichapa kwenye pambano la Homa ya SGR tarehe 26 Oktoba 2024 ndani ya jiji kasoro bahari Morogoro, ila mito ya kutosha hapa. Jamali, inakuaje bwana? Mbona unakaa mbali? Show.
Kama kawaida.
Shwari au sio?
Ile ile.
Inakuaje?
Bomba kabisa.
Mbona umejifungia huko, umejipigilia kwenye mimaji maji nini?
Tunatengeneza sumu, si unajua? Tukiingiaga pale sumu zetu tunaziona, kwa hiyo tupo tunatengeneza sumu.
Hiyo sumu unamtengezea nani kwa?
Nani huyo anamuita Elly Ally? Atakula. Siku hiyo atakula.
Atakula na maji utamnywesha.
Atakula, ngoja uone. Atakunywa, yani anakula afu anakunywa. Hata niliwahi kucheza nao nyuma, akipata time nao watampa story kuhusu Jamali Kunoga, najua ya.
Bwana, tukiacha hiyo issue ya Elly Ally kwanza. Tutoke pembeni bwana. Unamjua Majia?
Fadhili namfahamu.
Vipi? Kipengele chake umeachana naye?
Fadhili yeye anajua aniwezi, kwa hiyo hawezi kuzungumzia fight na mimi. Mimi yeye anajua kama mimi namtamani sana.
Yeye amesema kwenye chini ya kapeti kwamba mlimpanga mumpige.
Yaani hilo yeye analijua.
Yaani kwamba mlinunua mechi. Kuna ukweli?
Sisi tumenunua mechi kwa Fadhili, tumpige.
Eti.
Hamna. Mimi sijawahi kununua mechi brother. Mimi kwa sipendi mechi za kununua. Mimi nanunuaje mechi? Mimi nataka nipigane, nipigane kweli, watu waone jinsi ninavyopigana kwa ubora, ili mradi nizidi kukua. Unajua kuna kiwango na ukubwa pia wa kimchezo. Hivyo yani, mimi siwezi kununua mechi.
Yeye aliniambia hivi kwamba alivyosikia hivyo kwamba umenunua sijui majaji sijui manani, akasema huyo mtoto nikiingia kwenye ringi nampelekea mikuki, ndio maana hadi akakutoa cutting, pambano likananiliwa.
Ba cutting ilikuwa ni cutting ya kichwa, na ukiangalia ukihesabu score nini punch landed zile pale, mimi nimeland punch nyingi kuliko yeye alivyoland. Kwa zile raundi mbili tu, unajua. Ukija hata kwenye ule upande wa knockdown, knockdown ile pale haikuwa knockdown ya ngumi, knockdown ilikuwa msukumo tu na haikuwa kwenye stand ambayo alikamata mguu wangu hivyo. Kwa yeye mimi raundi mbili nilikuwa tayari mimi nishamkamata. Yeye anajua kabisa moto wangu haufuati. Ndio maana hawezi kusubutu mimi kukaa kunizungumzia au kusubutu kuulizia tena, yani kucheza na mimi. Aseme moto huu ndo haufuati. Kwanza hata weight yenyewe siku haikukaa sawa. Si umeelewa? Yaani alileta ujanja mwingi sana, kwa hiyo anajua sana kuhusu mimi. Hawezi kuingia miziki hii. Yule ndo achane naye. Unajua? Yule ndo achane naye.
Kwa hiyo mtu mzima anazeeka vibaya.
Aanze kaovyo brother yule. Yule naye nitamlisha chakula kama Elly Ally. Elly Ally si ali atakula. Nitamlisha chakula.
Bwana Jamal Kunoga huyo mmemsikia anasema kwamba Fadhili Majia mtu mzima anazeeka vibaya. Bwana, nimesikia ama nimesikia fununu kwamba umesoma hadi form 6, vipi ukaachana na elimu mpaka tukakimbilia kwenye boxing ama tukaingia kwenye boxing?
Yaani unajua boxing ni mimi nilianza nikiwa form 3. Unajua kiutani utani tu, ila kila ninapoenda kila mwalimu anajaribu kukubali kile nilichokuwa nacho. Kwa hiyo akawa anazidi kunitia moto mimi kuipenda boxing, unajua. Mpaka namaliza form 6 nipata division 2 ya 12 na triple D. Unajua? Nilisoma HKL, unajua ukifika form 4 kwa asili elimu zetu na humu mzazi hajasoma, kwa hiyo hatunaga plan kwamba nitasoma huko form 6 nitasoma nini kwa nini? Unajua nikajikuta nimpiga zangu HKL form 6 sikufeli. Ila nikawaza sasa kufika form 6 tayari akili ishakuwa nini, nawaza HKL na kupiga ualimu. Unajua kuna sheria, ni vitu ambavyo sijavipendelea sana unajua. Alafu pia kuzungumzia tena masuala ya elimu, kuna mudi ya kusoma tayari kwa ishanikata.
Shaka.
Sio kwa sielewi, kwa naelewa sana, unajua. Kwa nikaamua nihamie upande wa pili. Kwa ngumi ndo maisha yangu, ngumi ndo kila kitu kwangu, unajua. Kwa yule anayekutana na mimi ajue anakutana na kibarua kizito sana. Anakutana na kibarua ambacho mtu anatafuta maisha yake brother. Unajua? Kwa mimi natafuta maisha, nimeachana na shule, nimekuja kwenye ngumi, huku napiga, huku mwanangu na tobo langu mwanangu. Au wewe ulioni mwanangu?
Aliona?
Lipo mwanangu. Na tobo langu lilikuwa pale kwa yule nani yule mtu mzima wao Fadhili. Akanikimbia. Basi tobo litatokea tu kwingine, wewe usiogope. Ya, hivyo yani.
Au sio? Kwa hiyo wale ambao wanasema ufunguo wa maisha ni elimu, wewe ufunguo wa maisha yako ni boxing.
Au kwa upande.
Kwa akiingia kichwa kichwa.
Kwa upande wangu mimi ufunguo wa maisha ni hichi kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia. Ndo naamini huu ndo ufunguo wangu. Yaani hichi kipaji ndo naamini ufunguo wangu. Elimu inanisaidia nijue how to live well in my society. Unajua eh? Kwa najua niishi vipi kwenye jamii yangu kupitia elimu yangu. Kwa hivyo yani mambo yanaenda hivyo. Sio kila anayesoma mpaka ajiliwe apate kazi kupitia elimu yake hivyo yani.
Mbona unatachi chaga zangu na nivunje?
Hamna bwana.
Bwana, Homa SGR, pambano hilo la kimataifa, pambano kubwa la lenye lengo tu la kuunga juhudi ama kuunga mkono juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza nafasi unaipokeaje?
Naipokea kwa furaha zote, kwa furaha zote na kwa mikono yote, na naomba Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia heri wale wote ambao walishiriki katika maandalizi ya Peak Time. Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia. Mimi kwa upande wangu nimepokea vyema na naamini kinachoenda kutokea basi kitakuwa chema zaidi ya vile nilivyopokea.
Unakutana na Elly Ally, ni bondia wa namna gani kwako?
Elly Ally kama ni bondia ambaye kama jina lake linavyosema ni bondia ambaye sio kula. Kwa hiyo mimi nitaenda kumpa chakula hivyo yani. Elly Ally ndio hivyo, iishie aelewe hivyo. Yeye ni Elly Ally, bondia sio kula, basi atakula siku hiyo.
Utamlisha nini?
Ndamlisha ngumi moja ya kidevu hiyo. Ushaona kinapigwa kidevu kinatoka vumbi. Usikose na 26 kitatoa vumbi kile kidevu kile kinatoa vumbi kile.
Kidevu kitatoka? Unaambia nini sasa wana Morogoro kwa kumalizia?
Asiwepo wa kukosa. Na akiwepo wa kukosa basi awe mgonjwa wa kushindwa kutembea, aangalie kwenye Azam kama itakuwa live hivyo yani. Kwa Bongo Boxing Safari online, unajua
Unawaambia nini Watanzania na wana Morogoro kuelekea tarehe 26?
cha kuambia kwanza asiwepo wa kukosa, si umeelewa? Asiwepo wa kukosa siku hiyo ukumbini, na ikitokea wa kukosa basi awe ni yule mgonjwa mahututi yupo kitandani, afuatilie kwa channel za Bongo Boxing, atashuhudia burudani ya kutosha. Ila kwa aliyekuwa mzima basi asiache kufika uwanjani, burudani itakuwa ni babu kubwa sana kama inavyozoeleka kwa burudani zangu hivyo yani.
Shukran sana.
Anza shukran kwako.
Shukran sana mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion. Huyo ni Jamal Kunoga ambaye amejifungia katika waterfalls, milima hii ya Morogoro inatiririka maji, maji ambayo hakauki, na amesema tu hapo, amemgusia Fadhili Majiha ni mtu mzima ambaye anazeeka vibaya. Nimenukuu hapo, nimenoti.
Sahihi kabisa.
Umesikia hapo? Na amesema tu Elly Ally ambaye anaenda kukutana naye ni bondia asiyekula. Kwa hiyo atamlisha ngumi moja tu. Atapigwa ngumi hadi kidevu kitoe vumbi. Sijui kidevu kinatoaga vumbi, mimi sijui. Tukutane hiyo tarehe 26 Oktoba 2024. Homa ya SGR, moyo kama upepo.